Mashemshem, mashemshem, mashemshem.
Wanafiki.
The bad number.
Unaona unachofanya?
Mimi ninachoangalia ni hela. Baba mtu mzima, midevu ile, muangalie kwanza mtumbo juu juu.
Lamu bwana, Lamu bwana. Unaharibu wapangaji wewe, uelewi yani.
Unaanza kuangalia pesa yako, unaanza kuangalia kaingia nani hapa mjini baba.
Nani jamani?
Sasa jana kwa taarifa yako kaingiza wanawake hawa watatu.
Hata kama angeingiza 10, tunaangalia hela mjini tu.
Wewe wanne.
Hayakuhusu.
Ha! Yaani zile kelele mimi nilijua sio kaingia nani, kumbe huyu. Mama anapiga kelele.
Yaani mimi nilikuwa najiuliza kwa nini umevaa sketi?
Hai! Ndio unaondoka. Ndio unaondoka sasa.
Yaani mwanaume uvae sketi, kumbe mambo yenyewe unafanya kama haya.
Yaani
Uniboteza na mtoto wa kike, haya unipata kitu gani?
unasema hivi mpaka hivi tunavyozungumza naenda kwa diwani. Pale kwa mwenyekiti mmepazoea, naenda kwa diwani, unaondoka.
Wewe mimi mwenyewe sikubali.
Unaondoka.
Mimi sikubali, nitaifanya malipizi tu. Yaani mtoto wa kiume unaweza kuvaa mambo yako, ndio maana umevaa sketi wewe. Wewe vipi wewe? Na siani. Hata usemeje siani.
Imekuwaje tena? Unakimbizwa? Mbona tena hai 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 vipi tena?
Wasema nini kama mkubwa? Unajua kuna watoto wanachukulia poa unajua. Alafu ikibongo bongo wana teki hizi. Alafu sisi hatujaja hapa kuuza roho unajua. Sisi sio matozi unajua, tumetoka kuumizana huko dakika za mwisho. Alafu wanatuletea si unyonge, si sote wa kuishi hivyo.
Inabidi kidogo upoe. Yaani naomba ndugu yangu uishi tofauti na ulivyoondoka.
Sio kweli.
Natakiwa upoe. Hata umekuja jana tu kaka. Umekuja jana tu.
Kwa hiyo kama mkubwa una teki hizi yani. Unachukulia poa watu wadogo tu, wanapewa vidogoli vidogodogo wapeleke kwa wachumba, dakika za mwisho wanaenda wanachukulia poa, wanauza vitambo vyetu, hawajui sisi tunauza roho juu kwa juu huko. Sisi tushaumizana ujue kama mkubwa.
Naelewa, lakini mimi nataka upoe kidogo angalau tukae hata miezi mitatu mingapi.
Wakupoa unyonge, alafu sisi kote tuishi kwenye unyonge, wewe mwenyewe unaelewa kodi zetu. Tunaishi vipi sasa kwenye unyonge? Kwa mtoto mdogo tu analeta madharau. Oa kamkubwa.
Sasa mkaushie kidogo, mkaushie kidogo. Yaani mpotezee yani.
Baridi, nimekuelewa.
Mpotezee mwanetu, mpotezee basi.
Hiyo, sema kesi mimi najua naimalizaje na yule mtoto.
Au si? Sawa, lakini isiwe kimoto moto hiyo kidogo au sio?
Yeah. Salute. Salute Kiskofi.
Nakuaminia, nakuaminia.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka tungekutana tukazungumza zungumza kidogo kuhusu pale makazi pale nyumbani kwetu. Umeona? Unajua shemeji yako ni tatizo pale nyumbani. Mimi ananipelekesha sana.
Subiri kwanza. Shemeji yangu nani Mkojani au?
Huyo huyo.
Yaani kamkubwa maisha yangu yote nikajua labda huko nimeacha jembe unajua. Hapo dakika za mwisho kumbe nakuja kugundua nimeacha mpini.
Yaani yule sijui mchawi.
Sikiliza, sio mchawi, weka mkubwa ndio akusimamia yale mazingira. Mkojani hadi leo bado niishi maskani.
Sasa wewe unaenda kumvamia huyu, unafanya kafujo pale. Wewe kama nani?
Mimi kama nani?
Wewe kama nani?
Mimi kama ambaye ni foreman, ni mratibu wa ardhi hii yote, yani kila kilichomo hapa mimi ndo nakisimamia.
Wewe unakisimamia kama nani wakati hapa haka kajumba wewe aliyekupangisha nani?
Mimi nilimpangisha, kuna msilamu mmoja ndo nikinipangisha mimi, sio huyu.
Shemeji zake.
Shemeji yake ndio hivyo hivyo.
Sasa mimi si ndo nipo hapa ambaye shemeji, yani mtoto wa kiume hata akimuona shemeji yake ni mumewe, mnaelewa hilo?
Hii? Sasa mbona unaongea vitu vya sasa niishi pale alafu unachukulia poa?
Anaishi pale.
Ile nyumba yetu sisi, yule mshamba tu anakuja na kuondoka, alafu unaniambia anakuta nipe hizo kodi, anatawala vipi sasa pale?
Kikubwa ni dada yetu. Dada yetu akishasiwa anafanyaje huko ndani, akitoka dada yetu akalegea, mwache mume wangu atakaa papa, sisi bado tunajitafuta jamani. Mbona alikubali kuoa kama hana pa kuishi? Ndio haelewi. Lakini sasa nimeona sasa pigo zake sasa hizi anaanza kuingilia mpaka masuala ya upangishaji, kodi anakusanya yeye, msemaji wa nyumba yeye, kajivesha chocheo.
Sasa sikiliza. Yesu ndo anajipesha madaraka. Ile nyumba si ya kwetu sisi, si mshue tu sisi, mama si wetu sisi, nyumba si imejengwa na sisi.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo kesi ya mjumbe.
Sawa, imekwisha.
Salute.
Salute.
Chekecha mbele kwa mbele tu nikamsomee kesi kibaharia. Lakini sio kweli mazingira kama hayo. Na ngoja nikuulize kwanza kuhusu geto langu inakuwaje?
Hilo tulimaliza. Ulivyokuwa kule mimi mpango ndogo ile yumba.
Subiri kwanza. Sababu mimi nimerudi, ngoja kwanza blazo, usicheke cheke, mimi sicheki.
Yumba yumba. Ndio.
Nimerudi zangu magetoni, dakika za mwisho nakuta ile mazingira yangu mimi nimepigwa kufuli.
Ndio. Ndio.
Alafu ndo kamkubwa.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa mbona mazingira kama yanakuwa nenda long alafu mimi sielewi inakuwaje?
Hilo tutalizungumza. Hilo la kifamilia sasa.
Au sio?
Hilo la kifamilia.
Au sio?
Tukamaliza hili nyumba yetu katetee.
Unanichekea shauri yako. Twenzetu kichaa.
Tuenzetu hivyo.
Shauri yako, wewe cheka cheka.
Twende baridi.
Nakufurahisha.
Imeisha hiyo.
Salute.
Umerudi imeisha hiyo.
Chukulia poa, twende tukamsomee kesi ile basi.
Mnalielewa hilo? Mimi ndio mume hapa. Kwa hiyo mimi ndo nina mamlaka ya kufanya chochote. Mimi ndio mume hapa. Yaani wote hawa mimi ni mume wao hapa.
Ha, ha, ha.
Sasa basi, kama umeona hii ni serikali ya ngazi za juu, mimi naenda kwa diwani.
Mika serikali wewe.
Wewe si mwenyekiti tu wewe.
Sasa sio serikali hiyo.
Naenda kwa diwani ambaye kakuzidi, na nikitoka kwa diwani napiga kwa mbunge, napiga kwa waziri, napiga kwa mama mwenyewe.
Aka vipi aka kanavutaga kimya kimya nini? Serikali imeweka kamfumo, unaanzia chini kwa mjumbe wa nyumba kumi, unakuja kwa kamwenyekiti, unapanda kwa kadiwani, huku hatujalimaliza unaendaje juu sasa?
Hiyo mimi nafika hiyo.
Wewe unataka uende kwa nani? Kwa katibu alikisema yeye huyo.
Sio kwa katibu, yani namaliza ngazi zote.
Sasa uende huko wewe, swala la upangaji uende huko unahusiana na nini?
Na yeye nani?
Huko ni ndio makesi makubwa makubwa, makesi makubwa kuhujumu uchumi ndio ni dili huko. Sasa swala la kupanga mimi na wewe uende kumsikiza kwa mheshimiwa mama rais.
Ngoja kwa kona.
Oya wewe ongea wewe, chinga sikia wewe unaondoka.
Iliwezekana vipi?
Sikiliza, sikiliza.
Wewe mkataba?
Na huyu una mkataba?
Mimi maneno yangu mkataba tosha.
Mimi mkataba sinaye. Toka lini mimi na wewe tukawa tuna mkataba eh? Umu nikisha mkataba mimi?
Mdomo wangu peke yake ni mkataba unakufunga kokote.
Kwa mujibu wa sheria za upangaji
Kwa mujibu.
Ndio baba.
Tanzania, article namba imenitoka kidogo, lakini mimi ndiye niliyempangisha huyu bwana na maokoto, hela yote ananipa mimi. Kama huyu kama ndugu yangu naye ana chumba chake pia, hela anapewa huyu, achukue mtu mwingine.
Kweli mwenyekiti. Kweli kabisa, yani kweli.
Shemeji hela hiyo haimuhusu.
Haya, we kama nani?
Huyu shobo tu likimponza.
Oya, kwanza vipi kwanza?
Ah, safi he.
Safi.
Ah, saluti.
Saluti.
Asalamu
Saluti.
Wa alaikum salam.
alaykum.
Amo, he.
Vipi kwanza?
Safi.
Shega tu.
Kinta.
Kinta.
Oya, kuna mpaka la zumba yote inaendelea hapa kicha wangu.
Hapa hakuna Mbagala wala hakuna Zumba hapa. Yaani kulikuwa na huyu kalalamika kwangu kama mwenyekiti. Si unanikumbuka mimi Mtanga? Mwenyekiti wako niliachaga kipindi kile.
Mr. Makoti nakukumbuka. Sasa sikia, usimalizie wanichukua time chekecha miguu faster kabla tujabadilika akili.
Baba.
Lakini huyu ndio serikali.
Oya wewe siongee na wewe, nyamaza, zima ngoma. Unanijua? Tulia kwanza. Wewe unanijua?
Samani kankubwa, samani kankubwa, samani.
Unanijua? Kausha zima. Sikiliza mzee chekecha.
Oya.
Mimi nataka amani.
Oya.
Oya, amani ya nini?
Oya, si nilisema? Sasa huyo Nagwa hata sio serikali. Nagwa tu ambaye ni shemeji yake. Yaani mie shemeji yake.
Oya, chukua time.
Hakuna
Chukua time.
Chekecha.
ila mwenyekiti mimi.
Wewe nenda mwenyekiti, nini sina fagilia mwenyekiti, si una wenye sofa huko wewe vipi kicha wangu? Umzee vipi kicha wangu? Anacheza.
Huyo anacheza.
Wewe vipi umetekenya unacheka cheka, mimi nacheka na wewe au?
Alafu mwanzo alikisema aniwaoa wote.
Sikiliza, omboi kuna shughuli yote unaifanya?
Mimi nilikuwa mpangaji tu pale.
Fanya hivi kama unapita hivi.
Aya, cheza.
Oh, toka ondoka.
Cheza.
Wewe vipi wewe? Unaona watu hapo tuna sura yake tumepaka poda nini?
Wewe umeona sasa, umeona chuma? Afadhali ya huyu, wewe umepooza. Ndio maana hapa nyumba ilikuwa inakushinda. Bora chuma kimerudi. Wewe inakuaje mwanangu?
Salu. Achinja kicha wangu.
Sauzi wanasemaje huko?
Oh, kinda ponda kicha.
Wewe ulikuwa mji gani Sauzi?
Oh, mimi kwa Johannesburg pale na machiziboti hiyo ya matenti.
Asa pale Johannesburg pale wewe ulikuwa wapi kule?
Yeah.
Sweet Banka au wewe Johannesburg ulikuwa wapi pale kwa machizi boti?
Sikiliza, matentini kwa machizi. Yaani kwa wanangu wote wa Chakalamu, machiziboti.
Matentini pale. Chakaramu pale wewe ulikuwa pale Chakaramu. Chakaramu.
Sijasema hivyo sasa.
Oh.
Nagwa huyu asikuingiza katika mfumo wake.
Oe. Sawa.
Maliza lile jambo. Siasa ziko nyingi yeye.
Ile jambo. Sasa wewe sikiliza basi na wewe mbona unataka kumwaga lazi tena shughuli yenyewe mwali wa Kiislamu tunatoka leo tunamtoa mwali leo.
Sasa mimi naona vipi?
Alafu unajamba jamba mashuzi.
Oh. Oh.
Huyo bibie yupo?
Bibia yupo eh.
Mwite mwambie tuna kikao.
Muite mwenyewe wewe, namuita.
Changanya miguu bwana. Hivyo.
Naenda.
Mlamu huyo cheki kwanza.
Lambo. Sasa wewe katika tabia zako ambazo hapa zitakufanya hutaishi muda mrefu ni hiyo tabia kutaka kujichukulia kila mtu akuogope.
Toka hapa wewe. Huyo. Wewe nini wewe? Mimi nadhani kwamba hatuna haja sana kujielezea kwa sababu kila kitu kishajieleza. Unajua si tumekufanya wewe kama vile shemeji.
Sio kama ni shemeji, maana kama yani kama udada yenu silali naye, yani inakuwa kama mfano, kama manake ni mfano.
Basi tulia basi.
Kula naye matusi hayo, matusi.
Kaka basi.
Azima ngoma. Tulia, tulia. Huyu mbona tunaelewana na tunaishi?
Ha?
Huyu asumbui. Kwa dakika za mwisho kwamba sisi tunachokihitaji kwamba wewe uchekeche.
Oho.
Sasa kaka, anachekechaje mume wangu? Kwa hiyo anaondoka mimi nabaki au naondoka naye?
Jibu. Yaani huyu anabaki au mnamfukuza na yeye au mnaiachanisha hii ndoa ambayo imefungwa kwa sheria ya Mungu? Jibuni swali kwa jibu.
Kwa hiyo umekuja kuoa huko tujui wewe unaishi wapi na mkeo.
Kaka, mimi nimeuliza. Kaka Nagwa,
Wewe sikiliza, sio unajipanda kuongea kati mimi naongea na huyu kishanta huyu.
Oh.
Kuona mtetea, kuona chukulia kwamba kawaida. Kwa mazingira yao unateki hizi kwa sababu kishanta uko naye hapo anajibebisha mkono umekaa begani unajikuta ndo unapewa mahaba uongo.
Oh.
sio maana hiyo kaka. Sasa mimi huyu mimi mume wangu.
Baria, sina muda kuzungumza sasa.
Oh. Sana.
Chukua time, chukua vilago vyako, mazingira yako, jitishe begani, tembea mbele.
Alafu wewe sikia wewe. Wewe usitake kuleta uhuni wako wa huko South Africa ukaleta uhuni hapa Tanzania. Mimi ni shemeji yako, uwe na adabu.
Kwa kama
Swala la mimi kumuoa dada yako unatakiwa uniheshimu, nampa stara.
Da.
Mimi ni shemeji yenu. Wewe uniheshimu mimi shemejio.
Kwa hiyo mwenyewe unakaza itakakazia.
tulia, nikuulize swali.
Eh?
Wewe hapa kuna kitu chako chochote ambacho umechangia kwenye nyumba hata hujaniambia?
Wewe umechangia kitu gani kwenye nyumba kati ni ya urithi? Sasa na huyu, kwa hiyo
Tulia,
nyinyi mmeungana ili mumdhulumu huyu mtoto wa kike.
Baria, wewe kwenye nyumba unatoka na una lolote ambalo unaweza kuliongea mbele yangu wewe.
Wewe sijawahi kubishiwa na mtoto mdogo. Yaani wewe usumbui kitu chochote kile.
Sasa oya wewe
Afu sikia, yani wahuni wa kujichora chora si tumekataa tu. Yaani mimi nimekataa tu.
unasema sasa sikiliza, yani wewe utawala wangu mimi nafanya chochote ninachokitaka mimi Baria.
Ufanyi chochote usumbui. Ah, oya subiri.
Oya, hii kesi yangu.
Mimi mwenyewe kesi yangu.
Wewe uniambie lolote, huu kishanta.
Mbona anaongea sana huyu? Mama yangu.
Wewe unataka
Mungu.
Ondoka. Mwache.
Askari.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na.